Mtazamaji wa Chamber Talkshow, leo tunayo furaha kuingia ama kuzungumza burudani kidogo, lakini kubwa zaidi nataka nikupe mkasa ambao Top C alikutana nao hadi kutoka kwake, lakini pia nini ambacho kimeendelea katika kuachana na kurudi kuuza mtumba. Hii ilitokea East Africa ambao amefanya mahojiano naye JR Junior afanya naye mahojiano vizuri kabisa. Sasa nikwambie tu kwamba sababu ya urofa Alikiba alihusika, naweza nikasema kwa 90% kwa sababu sawa ni sehemu ndogo aliyoifanya, lakini ndio ambayo imenogesha nyimbo na hatimaye watu kuweza kuupenda ule wimbo. Sababu ya ulofa ya Top C, Alikiba yeye alikuwa ameweka ushauri wake. Kiitikio cha mwanzo kilikuwa kirefu kweli kweli, lakini yeye Alikiba amemwambia kiitikio kisiwe kirefu, kiitikio inatakiwa kiwe kifupi kidogo tu. Sababu ya ulofa. Alafu yeye sasa anakuja kuitikia, yani inatakiwa mtu aimbe alafu aitikie. Sasa baada ya kuona vile, Bob Junior akamwambia hebu jaribu wewe kuweka wewe Alikiba. Ndio maana unasikia katika ile ulofa Alikiba unasikia sauti zake zinapanda juu. Alikiba kwa hiyo yumo, lakini kiukweli imetoka vizuri, na kwa mujibu wa Top C mwenyewe alipokuwa anaongea na East Africa amesema ya kwamba ile ngoma imepita kwa watu wengi kweli kweli. Kile kibwagizo cha mwanzo bana anahusika kabisa H Baba, yeye ndo ambaye kaiweka ile. Lakini Shilole naye amesema kwamba katika hii ngoma lazima niwe video vixen, na mambo yakaanzia pale na mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Lakini Baucha, unamkumbuka Baucha Records, yeye ndiye akamshauri kwamba hii ngoma ikapigwe kwa Bob Junior. Lakini kwa hiyo mara baada ya hapo kupita akamwambia kwamba kwa namna Baibuda hizo anazoimba aende kwa Bob Junior, na kweli kaenda kwa Bob Junior. Lakini kingine ambacho pia ukijui, Sharo Milionea, yani mle ndani ile nyimbo imepata blessing kweli kweli. Sharo Milionea, H Baba kwanza kaika kile kibwagizo, lakini pia Sharo Milionea kawa ndio Video King, Shilole naye pia kawa Video Queen. Umeona shughuli ilivyokuwa nzuri namna hiyo na ilikuwa inapendeza kweli kweli. Sasa kikubwa ambacho kimewagombanisha katika ngoma ile ama katika albamu yake, Mwamba ameuza album na hatimaye hakumpa chochote. B Dozen, B12 akamwambia mbona umeuza afu hujaniambia? Unajua B12 wakati ule ashikike. Jamaa anakuja kushtuka ndio kamsanua kuanzia hapo. Sasa akaamua arudi kuuza mitumba huko mkoani Tanga. Da, I say haya mambo kwa kweli uyasikie tu, lakini yanaumiza kweli kweli. Kwa hiyo hii album mwenyewe kwa mujibu wake sema kwamba imefanya vizuri kweli kweli, na hajui yeye imeuzwa kiasi gani, lakini alichoambulia ni Divu ambayo ameenda kuiuza tena, ambapo amepata milioni 2 na hatimaye kurudi katika biashara yake ile ya zamani. Kwa hiyo cha kujua ni kwamba cha kwanza ngoma ile ilitakiwa ikarekodiwe kwa Saidi Komolie, lakini wakati huo Saidi Komolie aliibiwa vitu na hatimaye kuweza kurudi kwao Komoro. Sasa yeye Baucha ndo kamwambia mimi ninayo rekodi hapa, lakini huyu kwa namna anavyoimba nenda kwa Bob Junior, na kweli mambo yanaenda vizuri. Huyu Babu Sauji namuona kwenye mitandao naye pia amehusika, lakini babake alikuwa meya kule Tanga, amehusika kuweza kumsaidia huyu dogo ama ndugu yetu Top C, na mambo yalienda vyema kweli kweli mwaka 2008. Na anatuambia kwamba kumbe Alikiba na Bob Junior ndio walioanzisha Sharobaro bwana. Wakati Alikiba anaenda kuaga kwa ajili ya kwenda Marekani, ndio alimkuta dogo yule anaimba. Sasa kasikiliza akasema hapa natakiwa ufanye hivi, hiki kiitikio natakiwa kiwe kifupi, na ndio ikatoka hit song sababu ya ulofa lofa mama, pale sauti yake inapanda juu. Msikilizaji na mtazamaji, kuna mambo mengi kweli kweli, lakini hii story imenifurahisha mimi kwa sababu amezungumza kuna vitu ambavyo unaona cheni Mwenyezi Mungu akipanda jambo lake, akipanga jambo lake haliwezi kushindwa. Angalia hiyo cheni. Kwanza Babu Kisouji, baba yake yule ambaye meya, akamsikia. Baada ya kumsikia akapigiwa simu Abubakar Sadiki wa Radio 1, kwenye simu tu akaimba na akakubalika, na hatimaye katia mzigo bwana, nenda Dar es Salaam. Anakutana na Saidi Komoli, akisa Saidi Komoli akatiwa kaibiwa vitu, hana vifaa.